Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri. Tayari Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika, tayari FA imeshamalizika na mabingwa wanafahamika by the way. Ni Simba Sports Club ambaye ameweza kubeba ubingwa wa FA na jana alifanya paredi moja la kihistoria. Inakuonyesha ni kwa kiasi gani watu walikuwa na kiu kubwa sana ya kuiona Simba ikiwa kwenye paredi hilo, paredi kubwa sana ambalo kimsingi lilikuwa linahitajika pakubwa sana na kusema kweli walifanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanafurahia paredi ambalo lilipita pale Jangwani. Kwa dakika kadhaa walifanya yale ambao wao walidhani ni sahihi kuyafanya, lakini Young Africans akiandika historia ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara back to back mara tano na kuwa timu ya kwanza kufanya mara mbili. Miaka 90 walifanya hivyo na miaka 2000 wamefanya hivyo, lakini tangu imefahamika kama Ligi Kuu Tanzania Bara Premier League mwaka 2004, Young Africans inakuwa timu ya kwanza kubeba ubingwa back to back mara tano, huku akisema mwakani tena. Azam wamedondokea pua, fainali tatu zote wakikosa makombe, na msimu ya Azam FC wanamaliza patupu. Na unakumbuka wiki hii tumemsikia mwenye timu yake Bakhresa Junior akisema kwamba kinachofanyika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara si kitu sahihi, na wao wanatafuta namna, kama hawatopata hiyo haki wako tayari kuondoka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kutafuta malisho sehemu nyingine. Singida Black Stars yeye kwake ni business as usual. Alibeba zake, unakumbuka wakati msimu unaanza alibeba CECAFA. So naye angalau msimu unamalizika akiwa na kitu ambacho anakishikilia. So kinachofuata hivi sasa ni swala la tetesi, ni nani anaenda wapi na nani anatoka wapi. Ndani ya kikosi cha Young Africans, taarifa nilizonazo ni kwamba kuna majina ya wachezaji ambayo mpaka sasa hivi yapo kwenye danger zone, yataondoka ama wachezaji hao wataondoka kwa sababu mbalimbali. Kuna wale ambao wanamaliza mikataba yao, lakini kuna wale ambao watapewa thank you kwa sababu ya performance yao ndani ya hiki kikosi. Sasa hapa nina listi ya wachezaji kadhaa ambao taarifa zinanieleza kwamba watagongwa thank you ya maana ndani ya kikosi cha Young Africans kufuatia kutokuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia mikataba yao imefika tamati. Wachezaji ambao walitajwa mapema kwamba wao wataondoka ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu mikataba yao inaelekea kwenye ukomo ni pamoja na Faridi Musa Shamariki ambaye msimu huu hajapata moment nyingi sana za kucheza na mkataba wake unamalizika. Possibility ya Young Africans kumuongezea mkataba Faridi Musa Shamariki ni ngumu sana, so atatafuta sehemu nyingine ya kukimbilia. Hopefully atapata timu kwa sababu bado Ligi Kuu Tanzania Bara anaweza kupata timu ambayo anaweza kwenda kucheza na akapata maisha ambayo ni mazuri kadri ambavyo yeye atakavyohitaji. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kwamba mwisho wake umefikia ni pamoja na mkongwe maestro Salum Abubakari Sure Boy. Huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye mkataba wake umefika hitimisho na Young Africans hawaonyeshi nia ya kuendelea kusalia naye na watamfungulia milango ya kheri kuelekea kwingineko ambapo yeye anaona maisha ya soka yanaweza yakaendelea. Amekuwa kwenye kikosi cha Young Africans cha mafanikio makubwa. Kwenye ile fainali ya Young Africans ya FA, Salum Abubakar Sure Boy alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walicheza na alikuwa na kiwango bora sana kwenye hiko kipindi, na kama utakuwa unakumbuka pia alikuwepo kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns robo finali, na alicheza kwenye ule mchezo kwa sababu mtu kama Aucho akupatikana kwenye ule mchezo. So ni legendary ndani ya kikosi cha Young Africans, both Young Africans na Azam FC. So wanasema kwamba mwisho wake umekaribia na Young Africans wanaonesha kutohitaji kuendelea kubaki naye na watampa mkono wa bye bye. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye listi ya wachezaji ambao wataachwa ndani ya kikosi cha Young Africans ni Shomari Kibwana, one of greatest player kutokea Morogoro, akaenda pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Alikuwa moja kati ya mabeki wa pembeni ambao ni untouchable, lakini sajili kadhaa zililetwa na moja kati ya sajili ambayo ilimuondoa kwenye wheel, kwenye usukani ilikuwa ni pamoja na sajili ya mchezaji Yao Yao Kouassi. Na unajua ujio wake ulimchallenge pakubwa sana. Kufika kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, kazini kwangu kuna kazi, kwa maana ile performance aliyoiweka Yao Yao Kouassi. Lakini hapo katikati Yao Yao Kouassi alipata injury, Young Africans wakalazimika kumleta Israel Patrick Mwenda. Bad thing ni kwamba nyakati ambazo alikuwa anaumwa Yao Yao Kouassi, Israel Patrick Mwenda alionekana kuwa chaguo la namba moja. So Yao Yao Kouassi, I mean sorry, Shomari Kibwana yupo kwenye listi ya wachezaji ambao usema la ukweli wanaweza wakaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na Israel Patrick Mwenda. Na kitakachomuondoa Israel Patrick Mwenda si kwa sababu Young Africans wamuhitaji, lakini yeye mwenyewe anasema kama hakuna nafasi ya yeye kucheza ni bora akaondoka akatafute pahala atakapopata time ya kucheza mara kwa mara. Utakumbuka mara zote ambazo hata nyakati ambayo Israel Patrick Mwenda aliondoka ndani ya kikosi cha Simba simply kwa sababu ya kukosa nafasi ya kucheza na akapata malisho Singida Black Stars kabla ya kupata nyakati ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini nao unaonekana nafasi yake imekuwa ni ndogo sana. Wachezaji wengine ambao wametajwa kwa karibu zaidi wanaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans ni beki Frank Assinki. Ripoti zinasema kabisa kwamba mkataba wake utakapofika tamati ataondoka. Amekuwa akikabiliwa na ushindani wa namba, lakini hapa mwisho alipata nafasi kidogo ya kucheza, japo ilikuwa ni habari ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Azizi Andambwile Mwambalaswa, beki, I mean kiungo wa zamani kutoka Singida Black Stars, nafasi yake naye pia inaonekana kuwa ndogo sana ndani ya kikosi cha Young Africans na anaweza akaondoka akarejea pengine kwenye kikosi cha Singida Black Stars au kwenye kikosi cha Pamba Jiji, kwa sababu Calvin Nation anatoka Pamba Jiji anaelekea Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye anaondoka, ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi sana kutokana na kasi yake na uwezo wake, si mwingine bali ni Lassine Kouma, sisi tunamfahamika kama Ko Magic. Ameshindwa kuderiva ndani ya kikosi cha Young Africans na Young Africans wana mpango wa kumtoa kwa mkopo kwenda kwenye timu nyingine. Ana wachezaji kadhaa, lakini miongoni mwa wachezaji wengine ambao wametajwa kwamba wataondoka ndani ya kikosi cha Young Africans ni pamoja na Shadrack Boka Mayday Mayday. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na on and off nyingi sana katika msimu, na Young Africans wamefika wakati ambao wanasema huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wataondoka. Yanga wana orodha ya wachezaji takriban 13 mpaka 15 ambao hawa wataondoka mara baada ya msimu kumalizika, kwa sababu Young Africans wanaona kwamba hakuna tena kitu ambacho wanaweza wakakiongeza na kutoa nafasi ya Young Africans kuongeza wachezaji wengine watakaoisaidia Young Africans kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kutakuwa kuna urejeo wa baadhi ya wachezaji ambao last season hawakucheza kutokana na injury, lakini wote hawa watakuja kujenga kikosi kipya na Young Africans wataanza harakati sasa rasmi za usajili na nini after kumaliza uchaguzi wao wa ndani ambao utafanyika Agasti 2, na wakimaliza uchaguzi mkuu ndipo ambapo Young Africans watakavyoanza usajili. Kama unafanyika sasa hivi unafanyika kimya kimya, kwa sababu nao Engineer Hersi, Arafat Haji pamoja na Escom yote ya Young Africans wameshamaliza muda wao, wapo kwenye kipindi cha uchaguzi na soon enough watatangaza kampeni, wataanza kupiga kampeni zao. Mwisho wa siku yule ambaye atapata ushindi ndiye atakayeingia sasa na mipango mipya. So kama kuna watu ambao unasikia tetesi za huyu ataenda fulani ataenda fulani, bado ni tetesi za kimya kimya na ustarajie kuona kama kutakuwa kuna utambulisho. Ni hayo tu kwa sasa. Asante and bye bye.